Ijumaa leo Februari 28, karibu katika Sura ya Tanzania. Tuyafahamu matukio makubwa yaliyotokea leo nchini. Naitwa Innocent Mashauri. Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM nchini Tanzania imemvua wanachama waziri wa zamani wa mambo ya nje Bernard Membe. Wakati Membe akivuliwa wanachama, katibu mkuu wa zamani wa chama hicho tawala Abdulrahman Kinana amepewa kalipio na kutakiwa kutogombea nafasi yoyote ndani ya chama hicho kwa miezi 18, huku katibu mkuu mwingine wa zamani Yusuf Makamba akisamehewa. Hayo yameelezwa leo Ijumaa Februari 28 na katibu wa itikadi na uenezi wa CCM ndugu Humphrey Polepole katika mkutano na waandishi wa habari uliofanyika ofisi ndogo za CCM zilizopo mtaa wa Lumumba jijini Dar es Salaam.
Uamuzi huu umekuja baada ya kuwa taarifa zake ndani ya chama zinaonyesha mwenendo wake kutoka mwaka 2014, ambako katika chama amewahi kupata adhabu nyingine ambazo zingeweza kumsaidia kujirekebisha, lakini imeonekana sivyo.
Polepole alikuwa akieleza uamuzi wa kamati kuu ambayo ilitoa siku 7 kwa kamati ya nidhamu iliyowahoji vigogo hao kukamilisha swala lao na kuwasilisha taarifa. Kinana, Makamba pamoja na Membe walihojiwa kwa nyakati tofauti Dodoma na Dar es Salaam kutokana na kutuhumiwa kwa makosa ya kimaadili. Agizo la viongozi hao kuhojiwa lilitolewa na halmashauri kuu ya CCM iliyokutana Mwanza Disemba 13 mwaka 2019. Sasa dakika chache tu baada ya kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM nchini Tanzania kumvua wanachama waziri wa zamani wa mambo ya nje Bernard Membe ameibuka na kusema atatoa kauli muda si mrefu. Kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Twitter, Membe amesema, Watanzania wenzangu, nimepata habari za kufukuzwa kwangu kutoka kwenye chama changu cha CCM. Simu zimemiminika hadi nashindwa kuzijibu. Tulieni, nitapata muda wa kuongea na wote muda si mrefu. Lakini pia askari wa kikosi cha usalama barabarani William Mwakatage amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Moshi akikabiliwa na shtaka moja la kumnajis binti wa miaka 15 ambaye ni mtoto wa askari mwenzake. Mwakatage ambaye ni mwenyeji wa Mbeya amefikishwa mahakamani leo Ijumaa na kusoma mashtaka ya ubakaji na mwendesha mashtaka wa serikali Isaac Maguno mbele ya hakimu mkazi wa Moshi Naomi Mwarinde. Akisoma shtaka hilo, Manguno amesema mtuhumiwa huyo alitenda kosa hilo katika tarehe tofauti Oktoba na Disemba 25 eneo la kambi ya polisi Moshi. Na mbunge wa Hai tiketi ya Chadema Freeman Mbowe kuanzia leo Ijumaa Februari 28 atafanya mkutano wa hadhara katika jimbo hilo kwa siku 5 mfululizo. Akizungumza na Mwananchi jana Alhamisi, katibu wa Chadema wilaya ya Hai John Munisi amesema polisi wamewapa kibali cha kufanya mikutano hiyo. Mbowe atakuwa na mkutano wa hadhara na atazungumza na wananchi wake pamoja na kusikiliza kero mbalimbali zinazowakabili. Mikutano hiyo itafanywa kwa siku 5 mfululizo kuanzia leo Ijumaa hadi Jumanne ijayo katika sehemu mbalimbali za wilaya ya Hai, alisema Munisi. Na Rais John Magufuli amekagua maendeleo ya ujenzi wa msikiti mkubwa wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA unaojengwa Kinondoni jijini Dar es Salaam. Msikiti huo unajengwa kwa ufadhili wa Mfalme Muhammad wa sita wa Morocco baada ya kuombwa na Rais Magufuli alipofanya ziara rasmi nchini mwezi Oktoba mwaka 2016.